Ikulu ya Marekani, White House, imeziruhusu mamlaka za serikali kuzikamata mali zote za mabilionea wa Urusi na kuuza kisha kupeleka mapato yote Ukraine. Pendekezo hilo limetokea siku ya Alhamisi lilipowasilishwa katika bunge la Congress ili kujadiliwa. Hatua hiyo itairahisishia Marekani kuzikamata na kuziuza mali za mabilionea hao na kutumia fedha zake kulipa kiasi cha hela nyingi kama kuisaidia Ukraine kwa sababu wao ndo waathirika wakubwa wa vita. Sasa hii taarifa ni kuhusiana na vita ambayo inaendelea pale Ukraine. Hapa nikizungumza Urusi wameivamia Ukraine kijeshi na mambo kadha yameonekana kuendelea. Sasa bunge la Marekani, hapa nikizungumza Congress, wao wametoa sheria ya kwamba yani kinachotokea sasa hivi kwamba mabilionea wote ambao aidha wanafanya kazi Marekani wawekewe vikwazo, mali zao zote ziuzwe na pesa ziende Ukraine kule zikasaidia, ili mradi mambo yawe vizuri zaidi. Lakini utakumbuka kwamba Biden pia amepigwa stop kukanyaga Urusi. Hivi pia ni vikwazo ambavyo amewekewa, vikwazo ambavyo wao pia walishawahi kuviweka kwa watu mbalimbali. Hapa nikizungumza watu wa Urusi kuingia pia Marekani na matajiri mbalimbali. Sasa hii ni taarifa kuhusiana na Ukraine pamoja na Urusi, lakini pia ikimhusisha Marekani kuweka vikwazo kwa matajiri wa Urusi. Mimi naitwa Sigfrid Kiawike, nikwambie tu kupitia hapa Mandai TV wewe unaweza kujifunza ama ukajua vingi na kwa kina zaidi. Nikwambie tu mpaka wakati mwingine, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali.